Punde.
Kama kunizoea. Kumbe nyinyi mna akili nini? Eh? Mna akili nawauliza. Eh?
Bwana, mambo yasiwe mengi wewe, zingatia mazingira ya mikolo hapo.
Nasemaje wewe?
Okay. Zingatia mikolo wewe, vipi wewe mdosho? Zingatia mikolo.
Toa mikono hapo, toa mikono tuwasiliane.
Unatakaje?
Mimi nikafanya chochote hapa mbele za watu.
Nasemaje? Unajitaka ujitaki?
Kama unatakaje?
Oh, mbona namchekea au tutamzingua huyu?
Nikumalize.
Wewe.
Vipi hapa?
Kama sawa.
Dada, vipi mzima?
Mzima kaka.
Poa, ndugu zangu, kwani shida nini hapa?
Hamna kuuliza. Mimi nilikuwa nataka yeye tuelekeze mazingira ya kwenda town, kwenda mbele mbele, si
Hakuna ashindwe.
Nyoosha maelezo.
unajua?
Yaani kaka, unaona watoto, mimi toka natoka kule wananifuata fuata. Mara wananiongelesha sitaki kuongeleshana nao. Wananifuata sitaki, yaani sitaki wanifuate kabisa. Nafika hapa na nishika kalio. Kwa nini?
Hamna bwana blaza, unasikia?
Ongea ueleweke. Maana toka kule kaka hawa watoto wananisumbua.
Hebu sikilizeni wadogo zangu, sawa? Wewe sio mtu wa kumuuliza mtu mazingira ya kwenda town. Wewe mtaa unajua mpaka kichochoro ambacho hakipitiki. Leo hii wewe unataka kuniambia umuulize huyu njia ya kwenda town. Wadogo zangu, msijifanye hamna akili. Mimi nipo pale muda mrefu naona tukio lote. Tangia mnatokea kule mnamsumbua dada wa watu. Shida nini haswa?
166 unamuelewa huyu?
Wewe kwani inakuhusu nini blaza?
Wewe shida yako nini kwani?
Sikiliza wadogo zangu, mimi nawaambia mimi kama kaka yenu, kama blaza yenu hapa mtaani, unajua mambo mnayoyafanya tutayachoka, mwisho wa siku tutakuja kuwaua. Sawa? Eh? Hivi vitu mnavyovifanya sio vitu vizuri, kwa sababu huyu wewe ni kama dada yako.
Kwani ulikuwa unatakaje? Tukushike tako wewe au? Si hatushindi kufanya hivyo.
Hapo nataka kumshika tako mimi.
Wewe ndio unaleta shobo vipi tukushike tako? Sasa tukuonesha uchizi.
Ya nishike tako. Eh? Hey! Yaani wajinga nyinyi, mimi sivuti bange ila akili zangu zimevurugwa. Sasa niwaone mnauli tena huko.